Tukielekea kaunti ya Kirinyaga, familia moja katika eneo la Kagio katika kaunti hiyo imehuzunika kufuatia kifo cha mtoto wao wa kiume mwenye umri wa miaka 13 aliyezama akiogelea hotelini tarehe 1 mwaka huu. Kulingana na familia, mvulana huyo pamoja na mama yake walienda kusherehekea mwaka mpya katika hoteli moja mtaani, ila mtoto akaaga dunia alipoenda kuogelea. Mvulana huyo alikuwa mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi ya Rwangondu katika kaunti ya Kirinyaga na alipaswa kujiunga na darasa la 8 mwaka huu. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Mwea Magharibi, Mbatia Kantai, anasema mwili wa mvulana huyo ulitolewa kwenye bwawa la kuogelea jana usiku mwendo wa saa 5 baada ya kumtafuta kwa saa 2. Mwili wake unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Kerugoya ukisubiri kufanyiwa uchunguzi.
Mwili hauna majeraha. Tunafanya uchunguzi kujua chanzo cha kifo cha mtoto huyo. Ningependa kuhimiza familia ambazo zinaleta wanao katika mambo ya kuogelea kuhakikisha kwamba wanaweka tahadhari kuepusha maafa.